Kura kwa kishindo.
Naam.
Tunataka utueleze mawili matatu utakayoenda kueleza Watanzania mbele ya hadhara katika mkutano mkuu wa 2020.
Kwanza nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuweza kufanya mkutano mkuu katika hali ya usalama, katika hali ya utulivu, mpaka tumeweza kupata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kupata mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili, tumetoka hapa na ajenda ambayo tunasema kwamba Tanzania yenye furaha inawezekana. Tuweze kuwa na nidhamu katika matumizi ya fedha, tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye afya za kina mama. Na wajumbe hapa wameeleza walipokuwa wanajadili maswala na wanatuuliza maswala. Swala la elimu limejitokeza, swala la afya na hususan afya ya mama mjamzito na mtoto limejitokeza, na swala la ajira na namna gani sisi tutakuwa na grisi ya vyuma vilivyokaza. Na sisi tumeeleza kwamba tunaingia katika uchaguzi huu kwa lengo la kwenda kushinda, sio kushiriki, kwa sababu CCM wameshindwa kutumia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya wananchi wote. Na vile vile hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida inazidi kuwa ngumu. Demokrasia haipo, haki za wananchi haziheshimiwi. Sisi tunahitaji kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Lakini pia tunasisitiza kwamba tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa yenye lengo la kuhakikisha tunakamilisha yale yaliyohitajiwa na wananchi walipotoa mawazo yao kwenye tume ya Jaji Warioba katika mabadiliko ya katiba. Kuna kazi kubwa ilifanyika lakini haikukamilika. Tunahitaji kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kulikamilisha swala hili. Na vile vile katika mkutano mkuu huu watu wamemwombea marehemu rais wetu Rais William Mkapa, Benjamin William Mkapa. Na mimi binafsi nimekisoma kitabu cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Jambo moja ambalo ametueleza ni changamoto kubwa hivi sasa, CCM mpaka leo inadhani imo ndani ya mfumo wa chama kimoja. Haya ni maelezo ya marehemu Rais Benjamin William Mkapa. Na vile vile kama nchi hatuna dira, hatuna itikadi ya pamoja kwamba sisi tuweze kushindana kwa sera za kuweza kuwatetea Watanzania. Sisi tumechukua swala hilo kwa uzito unaohitajika, kwamba hili ni ombwe katika nchi yetu, na ndiyo maana tunahitaji kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, na tunakuja na hii ajenda ya haki na furaha kwa wananchi wote. Hakuna mtu ambaye hataki kutendewa haki, na tunachukua haya malengo endelevu ya kimataifa kwamba yenyewe yawe miongoni mwa mambo ambayo tunayosimamia katika bajeti, katika sera zetu za serikali na katika ilani yetu ya uchaguzi. Tunahitaji kuongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi, biashara zitoke, hali ya kufanya biashara, mazingira ya kufanya biashara yaboreshwe, watu wa ndani ya nchi na hususan wa ndani ya nchi, lakini pia hata wa nje kuweza kuwekeza katika nchi, vijana wetu waweze kupata ajira.
Shukrani.
Eleza kwamba tuna lengo la kuhakikisha kwamba tuingie katika uchaguzi tupate serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo wananchi wafanye maamuzi, tutajenga hoja kwa wananchi, watupigie kura. Ikiwa tutashinda, basi tutaunga serikali ya umoja wa kitaifa. Na tunawaomba wapinzani, kwa kweli, katika watu ambao wana sera nzuri zinazohitajiwa na Watanzania ni chama cha CUF. Sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote ni sera muafaka kwa wananchi wa Tanzania, kwamba tutapelekea taarifa vyama vyote vingine vya upinzani kwamba tumepata wagombea, mgombea mwenza kutoka Zanzibar ambaye ni jenda mwanamke, tunahitaji usawa katika masuala ya kijinsia. Kwa hiyo tayari tunaonyesha dalili hiyo, lakini tutawaomba vyama vingine waweze kutuunga mkono katika swala hili La kugombea, kwa sababu kwa hivi sasa katiba na sheria ya vyama vya siasa hamuwezi kutengeneza muungano wote wa vyama, kwa sababu unahitajiwa uweze kwenda kupelekwa kwa msajili wa vyama vya siasa miezi 3 kabla ya mambo ya uchaguzi kuanza. Sasa kampeni za uchaguzi zinaanza mwezi wa 8. Hivi sasa kwa sheria mpya hii ya vyama vya siasa hatuwezi kuwa na muungano rasmi na vyama vyovyote vile, lakini tutaomba vyama vingine vya upinzani kwa ajenda hii ambayo tunakuja nayo waweze kutuunga mkono, kumuunga mkono mgombea urais ili tuweze kuingoa CCM. Mazingira ya 2020 ni magumu zaidi kwa sababu katika kipindi hiki hatukuweza kufanya shughuli za kisiasa kwa muda mrefu. Na mimi nilipokwenda kumuona Rais Magufuli nilimueleza kwamba tunahitaji tuingie katika uchaguzi, sisi tunaenda kujenga hoja. Kampeni zetu zitakuwa za hoja. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Alipokuwa anazindua Uchaguzi House au jengo la tume ya uchaguzi Dodoma, alisisitiza kwamba vyombo vya dola viwatendee haki pia wapinzani, na vile kwamba yeye anahitaji wananchi waweze kupata fursa ya kupiga kura na wale watakaochaguliwa na wananchi ndio watangazwe. Kwa hiyo tutahitaji Rais Magufuli aweze kutembea kwenye maneno aliyotoa kwenye hotuba yake aliyotoa pale Dodoma wakati anapozindua jengo la tume ya uchaguzi wa taifa.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.